Hivi karibuni dunia nzima ilipeleka macho na masikio nchini Kenya, ambako mtu aliyetambulika kama Mchungaji Mackenzie aliwaamuru waumini wake wafunge mpaka wafe ili wakutane na Yesu. Mpaka sasa waumini zaidi ya 100 wamekufa kutokana na maelezo hayo. Licha ya jambo hili kuonekana la ajabu, utashangaa kujua kuwa visa kama hivi si vigeni. Tukio linalofanana na hilo liliwahi kutokea mwaka 2000 huko Uganda, ambako mamia ya waumini walichomwa moto ndani ya kanisa na kuteketea hadi majivu. Ni mambo ya kushangaza kabisa. Subscribe kisha like video hii kwa kuwa naenda kukupitisha katika matukio ya kutisha yanayoweza kufanyika kwa jina la imani, na hasa tutamfahamu mchungaji aliyehusika na tukio hili aliyefahamika kwa jina la Mchungaji Joseph Kibwetere. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu tatu, PESA ILIPOJIFICHA, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wote unaotumia, bonyeza *150*50*1# kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa. Mauaji ya mamia ya wafuasi wa dhehebu la kidini lililoongozwa na Mchungaji Joseph Kibwetere yalizua taharuki duniani kote wakati huo, kama inavyoendelea hivi sasa nchini Kenya. Hadi leo hakuna anayejua ni watu wangapi waliuawa katika tukio lile, kwani hakukuwa hata mtu mmoja aliyesalia wala aliyepiga kelele kuhusu mauaji hayo. Maiti 6 zilipatikana chini katika jengo hilo la kanisa, na huo ulikuwa ni mwanzo tu. Wiki moja baadaye, miili mingine 150 ilipatikana, kisha miili 81. Haikuishia hapo, wengine 30 walipatikana. Miili iliendelea kupatikana mpaka ilipofika jumla ya miili 720. Nini kilisababisha mauaji haya na kwa nini tunaita mauaji na sio ajali ya moto? Kuna jambo la kushangaza sana katika kisa hiki. Taarifa za maisha ya Mchungaji Kibwetere na hasa kifo chake bado hayako wazi. Kinachojulikana ni kwamba Kibwetere alizaliwa mnamo mwaka 1932. Alitoka katika malezi ya Kikatoliki katika familia ya wachamungu na alikuwa na uwezo wa kifedha kiasi alipokuwa huko Uganda. Baadaye katika maisha yake aliwahi kugombea wadhifa wa kisiasa mwaka 1980 na alimiliki ardhi ya kutosha. Alitoa ardhi kwa ajili ya shule yake mwenyewe, shule ya Kikatoliki aliyoianzisha na kuiongoza kwa misingi ya Kiorthodox, na wakati huo alionekana kuwa mwema na kioo cha jamii. Hapo nyuma mwaka 1960 alioa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Teresa Kibwetere ambaye walibarikiwa kupata watoto 13, lakini Kibwetere alikuwa na watoto watatu nje ya ndoa yake, kwa hiyo jumla alikuwa na watoto 16. Inaelezwa kuwa wawili hao walikuja kutengana mwaka 1992 na mwanamke huyu ambaye kwa sasa ni mzee sana anaishi maeneo ya Kibumba wilayani Ntungamo katika eneo lililopo huko Uganda. Historia ya uchungaji wa Joseph Kibwetere inarudi nyuma kabisa mwaka 1989. Wakati huo kulikuwa na mwanamke aitwaye Credonia Mwerinde, kahaba ambaye alidai kuwa alikuwa akitafuta kutubu dhambi zake. Anadai wakati akiwa katika harakati hizo aliweza kumwona Bikira Maria na alimwona alipotazama jiwe kwenye mlima alipokuwa akitubu. Hivyo mwanamke huyo baada ya kudai kuona picha ya Bikira Maria, yeye na dada yake aliyeitwa Ursula walianza kusafiri katika maeneo mbalimbali ya Uganda wakieneza neno la Mungu katika familia mbalimbali. Credonia alikutana na Kibwetere katika wilaya ya Kunungu, magharibi mwa Uganda. Kisha alimkaribisha kwa mikono miwili, na baada ya wawili hao kukutana, waliona itikadi zao zinaendana, hivyo wakaanzisha kanisa ambalo waliliita Urejesho wa Amri Kumi za Mungu, kwa Kiingereza Movement of Restoration of Ten Commandments of God. Kibwetere alidai kuwa kabla ya kuungana na wanawake hao, yeye pia alipata maono ya Bikira Maria. Baada ya kifo cha baba yake Credonia, Kibwetere akawa kiongozi rasmi wa kikundi hicho cha kanisa. Katika miaka 1990, Watu hao walianza kuhubiri imani ya Apocalyptic kupitia kitabu chao kilichoitwa A Timely Message from Heaven, The End of the Present Time, kwa Kiswahili, Ujumbe kwa Wakati Sahihi Toka Mbinguni, Mwisho wa Wakati wa Sasa. Kwa hiyo Kibwetere aliongoza wanaume 6 na wanawake 6 waliodaiwa kuwa mitume wapya. Mitume hao walikuwa na idadi sawa ya wanawake kwa sababu ya msisitizo walioweka kwa Mama Maria kama mtu muhimu sana katika kuwafungulia njia kuelekea mbinguni. Katika moja ya mafundisho yake, Kibwetere alisema kuwa mwaka 2000 ungekuwa mwisho wa maisha ya watu wote duniani. Na kwa vile mchungaji huyo alikuwa na ushawishi mkubwa kwa kuwa alikuwa na elimu ya ualimu, basi watu wengi walimwamini. Pia alidai kuwa ili watu hao waweze kutakasika, lazima wazaliwe upya, na ili kuzaliwa upya, lazima mtu afe kwanza. Mnamo mwezi Machi mwaka 2000, Kibwetere na wafuasi wake walianza kuchinja ng'ombe na kununua vinywaji vingi sana. Matukio haya mwanzoni hayakuleta hofu, lakini hakuna aliyejua kuwa hayo yalikuwa ni maandalizi ya karamu kabla ya kifo. Kibwetere alifanikiwa pia kujenga kanisa jipya. Hivyo waumini walitakiwa kukesha na kusherehekea uzinduzi wa kanisa hilo. Inasemekana kuwa walitumia kanisa la zamani kama sehemu ya kupumzika na kula chakula chao walichokiandaa. Mnamo tarehe 17 Machi mwaka 2000, mida ya saa 6 usiku, wakati wa karamu hiyo, waumini hao walifungiwa katika kanisa hilo la zamani, ambapo ndani yake kulikuwa na madumu ya mafuta na vitu vinavyoweza kusababisha milipuko. Haijulikani ni nani aliwafungia humo na nani aliyesababisha mlipuko huo, lakini inaonekana kuwa lilikuwa ni tukio lililopangwa, kwani inasemekana Kibwetere kama kiongozi wa kanisa hilo alikuwa tayari amerudisha nyaraka zote za kanisa. Hivyo waumini wote walikuwa tayari kanisani na moto ukawashwa na watu wote waliteketea kama kuni. Japo mambo mengi hayafahamiki kuhusu tukio hili, japokuwa mwaka mmoja baada ya mauaji hayo, shirika la habari la BBC liliripoti kuwa Kibwetere alikuwa ametibiwa ugonjwa wa bipolar mwaka mmoja au zaidi kabla ya tukio hilo. Wakati huo, mamlaka ya Uganda ilimchukulia kama mhalifu na muuaji wa halaiki kwa sababu aliamini kuwa alitoroka wakati waumini hao wakiteketea. Lakini pia upande wa familia yake walidai kuwa Credonia ndiyo chanzo cha matatizo yote yaliyopitia Joseph Kibwetere. Wengine wanadai kuwa aliamua kufanya mauaji hayo baada ya kushindwa kwa utabiri wake wa mwisho wa dunia. Inasemekana kampeni ya kuwashawishi watu kuwa mwisho wa dunia umefika ilianza mwaka 1992, ambapo mmoja wao alihubiri kuwa mwaka huo ndio itakuwa Pasaka ya mwisho. Pia aliwaaminisha kuwa yatashuka majoka makubwa kama matairi ya trekta na matofali ya zege yatashuka ambayo yatawapiga wadhambi wote. Na ilipofika mwaka 2000, ambao ni mwaka wa utabiri wao, hakuna lolote lililotokea. Kwa fedheha kubwa, inadaiwa ndipo wakaamua kufanya tukio hilo la mauaji tena la kikatili. Hivyo sasa kile kinachoripotiwa kule nchini Kenya si kitu kigeni masikioni mwa watu, kwani hapo kabla tuliwahi kusikia tukio kama hili. Na si Afrika tu, matukio kama haya yamewahi kutokea maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo nchini Marekani, ambapo waumini walijiteketeza kwa moto. Mambo yote haya yana jambo moja linalofanana: imani. Je, una mtazamo gani kuhusu hichi kinachoendelea kwenye majumba ya ibada? Ni ujinga au ni kurubuniwa? Niandikie kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kunitumia ujumbe kupitia ukurasa wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu 3 PESA ILIPOJIFICHA, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wote unaotumia, bonyeza nyota 150 nyota 50 nyota 1 alama ya reli, kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa.